Umepewa new level in Jesus name.
Amen.
Picha yako ya kuanguka hapa imebadilishwa, imekuwa kusimamishwa kwa jina la Yesu. Manake nilitabiria ule mama pale, nikamwambia mama, naona unalipuka ovyo ovyo, nikamwambia there is no problem. Niliwaambia hata hapa nimeruhusu vitu kuvunjwa, nimenunua mpaka zingine za kuvunjika. Manake nikisikia kiti imevunjika, ile siku hiyo wiki lazima mchawi mmoja ataenda, na ndio maana nimekuambia kuna siku inakuja, utakumbuka vile ulianguka hapa, utakumbuka vile ulifungwa leso hapa, utakumbuka vile ulitapika hapa, utakumbuka vile ulianguka hapa, utakumbuka vile nilikuwekelea mikono, utakumbuka vile nilikumwagilia maji, utakumbuka vile nilikukanyanga. Ile siku kutakuwa na furaha. Ninaona miaka 1.5 furaha yako inarudi. Ile uchafu ulichafukia hapa, utatoka bila mchafuko, utatoka bila mchafuko. Ninarudi kwa nyumba ya wachawi leo, ninarudi kwa nyumba ya waganga leo. Niwaambie nilikuombea, niwaambie nilikuombea, niwaambie nilikuangusha hapa, niwaambie ulitapika hapa, na kile ulitapika ni mali yao waokote. Jesus name.
Amen.
Makofi kwa Eliya kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yaani hapa hakuna maneno ya bure, hakuna kuanguka bure, hakuna kupiga nduru bure.
Yes. Yes. Yo.
Kila nduru uliopiga itapigwa kwa adui yako leo, itapigwa kwa adui yako.
Amen. Amen.
Kila machozi uliolia,
Yes.
watoto wa ndugu yako wanalia sana.
Amen.
Yesu makabasi. Siri ya chozi yangu sio hapa kanisani. Siri ya machozi yangu ni wewe. Nipigie mama hiyo siku nikamwambia, we mama, enda kwa kazi yako uambie Sunday nabii amesema usiende.
Yes.
Ukuje kwa kanisa, hiyo ni wiki 2 imepita.
Yes.
Uwe usiende kazi. Akasema watafutwa. Nikamwambia nimekuotea na mimi sioteangi mtu bure. Nikamwambia kwa message ya WhatsApp wiki 2 nimekuona wewe na dada yule mwingine na nimeona kuna kitu kinatendeka. Mimi sikutanangi na watu kwa bure. Nikikutana na wewe kwa ndoto, kama wewe ni mtoto wangu wa kiroho, lazima nikubariki kwa jina la Yesu. Nikikuona kwa ndoto, lazima ununue gari kwa jina la Yesu. Nikikuona kwa ndoto, lazima adui yako akufe. Nikikuona kwa ndoto, lazima uongezwe mshahara. Nikikuona kwa ndoto, watoto wako lazima wasome. Sionagi ndoto za bure, sionagi ndoto ya bure. Nikikuona kwa ndoto, harusi nayo utafanya. Nikikuona kwa ndoto, utajiri unafunguka kwa jina la Yesu. Sasa shida iko mahali papa. Kwa bahati mbaya nione adui yako, hiyo ni kifo 100% Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ameniambia hapa kuna watu adui wao wakubwa wanaenda kupata matanga mwaka huu. Narudia tena, kuna watu Mungu ameniambia, natumia dakika 10 nitoe unabii. Ninatolea kila mtu unabii hapa, aliyetesa mama yako, aliyetesa baba yako, aliyetesa nyumba yako, hata kama ni mkubwa kiasi gani, nitamweka chini kabisa.
Amen. Amen.
Nani ameamka hapa? Tuna rekodi. Pande hii sakangi watu watoke, ndio kamera iko. Hiyo ni kuleta aibu hapa. Inua mikono, sema my enemy.
My enemy.
Badilisha hiyo key kidogo iende -6. Nimepanda vibaya sana. Inua kidogo, sema my big enemy. Weka big, weka big. Sio hiyo ya kalamu, big, B I G. Usiweke hiyo big ya kalamu. Big, big, ka, ka, big, big, the biggest. Raise up, say my big enemy is go. Inua mikono, sema my big enemy
My big enemy
is going to die in Jesus name.
is going to die in Jesus' name.
Ngoja, unashinda ukibembeleza ati aanguke sijui aende. Sema atakufa.
Atakufa.
Rudia, sema atakufa.
Atakufa.
Hakuna mahali wakienda kwa mganga watasema niroge dada fulani aende. Wanasemanga niroge mtoto wa mwende akufe. Wanasemanga niroge Kule.
Amen.
Makofi mazuri kwa Eliya. Sina upungufu wa watu wanaotaka maombi.
Yes.
Sina upungufu wa watu wanaotaka maombi. Yesu kanipangia kifo na nikaanza kukubembeleza ati ugonjeke, utakufa bila ugonjwa. Aliyekufa hiyo wiki iliyopita, nimesikia hakuwa na ugonjwa, bado alikuwa amenona, bado alikuwa na nguvu zake. Siku ya leo maombi nawapeleka, hata kama wako na kitambi, wote napeleka. Sema pa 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 pa. Sema pa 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 pa.
Pa, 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 pa.
I finish your enemy in Jesus.
Amen.
Hadi ameamka hapa. Wanijua Baba, wanijua, enda na volume, achana na waimbaji, enda na mimi. Enda na volume yote. Wanijua. Enda na volume yote. Oh, oh. Nilizaliwa kule Kitui, Yesu wangu, wanijua nita salama Baba ye. Baba, wanijua nitafika. Nililelewa kule Machakos Bwana, wanijua nita salama Yesu wangu. Baba, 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 baba.
Bwana Yesu.
Hawaendi chini raundi hii.
Hawaendi chini.
Sema wanakufa kwa jina la Yesu.
Wanakufa.
Ongezea shangwe na vigelegele mbele za Bwana unapomaliza. Listen to me very carefully, I'm working for this one. Kwa nini mtu achukue ng'ombe auze ng'ombe zaidi ya 10 zako na umbembeleze asikufe? Aende kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini mtu akule mali yako asikose kukuachia chochote na watoto wako wateseke na nimwachilie? Shingo ya adui imekatwa kwa jina la Yesu. Waliokudharau wamekatwa kwa jina la Yesu. Sisemi watakatwa, nasema right now, vile najisikia, ile nguvu iko ndani yangu, ile power nasikia right now, sio kesho. Kazi imefanyika right now, wako kwa mchanga right now, magari imegongana right now, miguu imekatika, your ankle right now is very sick, your auntie right now is very sick, na msukuma kaburini in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema na kama madharau itazidi, mtalipisha kifo kwa kifo. Wamechukua mali yako, wameitumia, nyota yako imetumika huku kote, wati wote nyota wana ya sumuni. Nitawapiga mpaka wailete hiyo nyota kwa jina la Yesu. Your star must shine again in Jesus name.
Yes.
Nyinyi hamjui wizi wa nyota. Niulize mimi nishaibiwa nyota, najua. Wahubiri walioniimbia nyota, wengine walienda mpaka ng'ambo. Wazungu wale wangenichukua wanipeleke Amerika.